Kidogo. Unajua mara zote kama Kisoli pale mwanzoni alisema kwamba anaishi Tabata akaanza kuchimba shimo.
Aliamka asubuhi na yeye akaanza kuchimba chimba.
Sasa haya mambo wanaanza kwanza na tafiti, wataalamu wanakaa wanatafakari, wananusa kwamba pale kuna kama kuna kitu, ngoja fanya utafiti.
Ah. Do. Pale. Mm.
Wakifanya utafiti basi wanajua kwamba yes, kipo au hakipo.
Kipo.
Sasa wakati huo ndo waligundua kwamba kuna uwezekano wa uwepo wa nishati ya mafuta na gesi.
Uwezekano.
Kwa kutoka pale sasa ndo mnaanza kiasi gani iliyopo,
Sasa.
Mm.
tutaitumia kwa muda gani. Kwa hiyo haya yote huwa yanakaa kwenye tathmini ambao wanaifanya wakati wanachakata taarifa hizi. Na baada ya pale sasa serikali ya rais ya awamu ya 7 Zanzibar ilipoondoka, akaingia Rais Mwinyi mwaka 2020, naye pia akaendeleza huo mchakato.
Mm.
Sasa hivi ndio umefikia stage ambayo wanatiliana, wanakaribisha sasa kampuni zije. Kwa hiyo unaona kwamba sio jambo ambalo unaweza ukaamka leo ukasema nimelala Tabata basi niende zangu Pugu kajiungeni pale nitafuta mafuta.
Mm. Unajua nikwambie, unajua nikwambie kilichotokea ni kwamba mimi napokaa karibu kuna kamto kanapita.
Mm.
Sasa niona kuna maji yanapita juu kama vile yana mafuta mafuta hivi.
Oil chafu labda
Ulichafa inawezekana kuna mantilia anaosha vyombo huko au
au garage.
Au gereji
gereji, mimi nikachanganyikiwa,
Ukaona ni fursa.
ukachanganyikiwa kajali mafuta.
nikaona fursa. Da, basi nitatafuta watafiti. Inawezekana mzigo upo lakini sijakata tamaa.
Kweli kweli.
Tukitoka hapa na engineer tutaenda kupima.
Na kabla hapo hatujaanza na mhandisi Yuda Kemicha, tumsikie kwanza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Ali Mwinyi akizungumzia hili. Oyo.
Katika utekelezaji wa dhana ya uchumi wa bluu, serikali inatoa fursa kubwa kwa wawekezaji wa sekta ya mafuta na gesi asilia ili kuwa na mazingira rafiki ya utekelezaji wa shughuli hizo. Ikumbukwe kuwa eneo letu la Zanzibar limepata sifa ya kutambulika kuwa ni mahali pazuri kwa makampuni kuwekeza na palipo salama. Katika dhamira yetu ya kuzindua duru ya kwanza ya utoaji wa vitalu, serikali imefanya mapitio ya mifumo ya kisheria na kimkataba ya mafuta na gesi asilia ili kuvutia uwekezaji iliyolenga kuimarisha masharti ya fedha ili kuimarisha mazingira rafiki ya uwekezaji katika sekta ya mafuta na gesi asilia hapa Zanzibar. Matarajio yangu ni kwamba uzinduzi huu tunaofanya leo wa duru ya kwanza utasababisha kufungua na kuharakisha shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi katika vitalu hivyo vipya vya baharini na hatimaye kuitangaza Zanzibar kuwa sehemu ya uwekezaji wa mafuta na gesi asilia. Napenda kuwahakikishia wawekezaji wote wa sekta ya mafuta na gesi na sekta nyingine za uchumi kwamba serikali ipo tayari kuhakikishia mazingira mazuri ya uwekezaji kwa manufaa yetu.
Kwa manufaa yetu sote.
Mm.
Na kitu brain?
Mm.
Mhandisi sasa atuambie hapo.
Au bado unajiuliza kwamba huku gesi na mafuta kitaalamu.
Huku mafuta.
Asante. Asante watangazaji mahiri machachari wa Bongo FM.
Mainjinia leo wamekuwa
Engineer.
Tumetoka kiinjinia kabisa.
wameungana na wewe sasa. Unaona? Karibu.
Mafuta na gesi kwanza ni vitu ambavyo ndio vinavyoendesha dunia. Yaani vinavyoshikilia kwa kiasi kikubwa vimeshikilia uchumi wa dunia. Kwa hiyo bei ya mafuta au gesi ikibadilika tu kidogo, kila kitu kinabadilika. Unashangaa mpaka unga unapanda bei ama unashuka bei kwa sababu ya mabadiliko ya mafuta na gesi. Kwa hiyo serikali ya Zanzibar kwa kuweza kufanikiwa kupata hizo tafiti, kwa sababu uchimbaji wa mafuta na gesi unafanyika kama alivyosema Engineer Nwaka hapo kwamba hii haijaanza miaka 10 tu, imeanza ukisoma utakuta imeanza miaka zaidi ya 50 iliyopita.
Nwaka. Yes. Okay.
Mm.
Yes, tafiti zinafanyika, ila kwa sababu zinakuwa tu hazijafikiwa mwisho ndio maana unaona ni kimya, lakini watu ni kama madini, ni vitu ambavyo vinaanza muda mrefu sana, na mashirika yanayofanya tafiti na yanayochimba, kwa sababu inaenda wanaochimba ndio wao wanafanya tafiti.
Mm. Mm.
Yes, lakini kazi ya utafiti pia huwa ni ya kikandarasi. Unamuita mtafiti, anatafiti, anakupa data zako. Anakupa data zako, anakuambia hizi ndio tulichokipata, kwa hiyo utaona mwenyewe uchimbe au ufanyeje. Na pia katika kuchimba ni watu wanafanya ni anatafuta mkandarasi, wana tenda inatangazwa kwamba wewe utachimba, mkataba wako utakuwaje, au sisi masharti yetu yakoje. Kwa hiyo sio kwamba anapatikana tu mtu mmoja, anakuja watu mbalimbali ambao wanaonyesha nia. Yaani ni kama vile tuseme una labda wewe kuna sehemu kuna mchumba labda, sasa watu wanaanza huyu anakuja hivi, anakuja hivi,
Mm. Nakuja na ofa mbalimbali.
ofa mbalimbali. Kwa hiyo sasa wewe unaona umpe yupi ambaye anaendana na unachokihitaji mwenyewe.
Mm.
Lakini pia tulivyomsikiza Rais Mwinyi, ni kwamba Kinachotakiwa yani kwenye masuala ya kwa sababu ni uwekezaji ambao huwa unachukua pesa nyingi sana, ni mabilions billions ya pesa.
Rais Mwinyi, yes.
Kwa mfano tu uwekezaji ambao huwa uchimbaji wa mafuta ambao unafanyika, unataka kufanyika Uganda, una cost zaidi ya trilioni 10. Hizo ni gharama za kuweka miundombinu.
Naam.
Yes, sasa
Unazungumzia ile bomba la kutoka Hoima Uganda mpaka Chongoleani, okay.
yes, la kutoka Hoima kuja mpaka Chongoleani Tanga. Yes. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao kwa popote, hata kama hakuna bomba refu namna hiyo, zile kufunga ile mitambo, zile mashine ni mabilioni ya pesa. Kwa hiyo ni lazima kiongozi wa nchi kama alivyosema kwamba ahakikishie wawekezaji kwamba tutakuwa tuna usalama wa miundombinu yenu, lakini pia tutaweka sera nzuri za kuhakikisha kwamba fedha ina mgawanyo ule wa makubaliano unaendaje.
Okay. Okay.
Naam.
Mimi nilikuwa naangalia hapa, nilikuwa najiuliza hili ni swala la muungano au sio la muungano, lakini nilikuja kuangalia kwamba ni jambo la muungano.
Okay.
Sahihi.
Jibu ni moja tu, ni bila kupiga mswaki usiku, ndio au hapana?
Ndio, ndio.
Sawa. Engineer.
Yes, kwa nchi yetu.
Mimi nafikiri sio tu meno.
Ndio.
Afya zetu sisi huku Afrika tuna tabia ya kufanya medical check up.
Engineer kaenda mbali zaidi
Mfano wewe hapo MT, wewe umefanya medical check up lini?
Asijafanya mpaka niumwe.
Nikana hujawahi kabisa.
Sijawahi kabisa mpaka niumwe.
Yeah.
Yaani labda kufanya check up, labda kama labda nataka niajiriwe, nataka kwenda niende nikafanyiwe ile hospital check up nilete hospitalini kwenye nani kwa mwajiri basi. Ila kujiangalia mimi mwenyewe hapana.
Yeah. Sasa kwa hiyo unaweza ukajikuta umeanza.
Siku inapewa nguvu kwa ujazo wa aina yake, mishemishe, fursa na mtindo wa maisha kwenye Power Bank. 90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. 89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi.
Kila ngoma kwenye hizi mixing ni unyama.
Waliochunguza.
Waliochunguza.
Watu wengi walioenda kuangaliwa meno, wamekutwa meno mengi yameoza.
Unajua
Ona hisi labda engineer, ngoja tuanze na engineer.
shirika la
Engineer unahisi kwa nini?
Hivi Noaka, hii ilikuwa ni kwenye ile siku ya kinywa na meno eh? Juzi.
WHO.
Nadhani huwa wanafanyaga ile nanili, wanafanyaga ile nini public inspection tu, yani wanatoaga bure, mtu yote anaenda kwenda kufanya nini,
WHO.
Anaenda kuangaliwa, kufanya
kuangaliwa, kufanya
yaani iko
check up
check up ya kinywa, afya ya kinywa.
hivi kwenye afya ya kinywa, shirika la afya WHO duniani lenyewe lilisema kwamba angalau kwenye nchi daktari mmoja wa kinywa aweze kuhudumia watu 75,000, si ndio?
Okay. Kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Okay.
Lakini ukija kwa kwetu, kwa mfano kwa nchi yetu, daktari mmoja wa kinywa anahudumia watu 120,000.
kwenye upande wa kinywa.
Umeshaona, ina maana idadi imemzidia. Kwa hiyo bado tunahitaji wataalamu wengi. Lakini pia ukija tuna tabia ya kupiga mswaki au kusafisha kinywa asubuhi, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu unajua unapomaliza kula usiku, unapolala unakuwa umeacha mabaki ya chakula kwenye kinywa, si ndio? Wale wadudu ndo wanakuwa wanafanya kazi, kwa sababu muda ule uongei, umepumzika. Kwa wale wadudu ndo wanaozesha sasa kile chakula. Wanashauri kwamba ukishamaliza kula usiku, piga mswaki ndipo ulale. Hata ukiamka asubuhi usipopiga mswaki hamna shida, kwa sababu hakuna chakula kilichoozeshwa usiku. Kwa hiyo kinywa hakiwezi kutoa harufu mbaya.
Sasa sawa Brain, kwa maana yake ni kwamba wewe unachosema kinachosababisha watu wengi kuoza meno ni kulala bila kupiga mswaki.
Yes, watu wengi tunaamini
Apewe kiasi fulani aanze kazi.
kuna maana gani ya kumpa elimu akiwa gerezani alafu akitoka haitumii, hana pa kuitumia?
Hana pa kuitumia, hana pa kuanzia.
Hamna maana yoyote.
Nadhani hili kundi nalo liangaliwe.
Ili kundi nalo liangaliwe kwa kina.
Najua Nida wewe ni mtu wa karibu na waziri mkuu, utafanya kitu.
Fanya jambo.
Fanya jambo.
Leo nimejifanyia mpaka hujuma mimi mwenyewe. Ah, maisha yapo sawa. Jamani.
Dunia ni
Malipo ni hapa hapa duniani.
jana
Jana kulikuwa na nini Brian wewe?
Kisoli alipitia mengi magumu sana.
Aja.
Jana juzi.
Jana.
Jana.
Mr. Kimeza Peter Lugendo kutoka Temeke Hospitali tayari ananivutavuta, ananiambia Nide, muda wangu huu.
Sawa.
Tumuite.
Mwite.
Sawa.
Mwite, mwite.
Habari zimeandikwa, mitazamo ikatolewa, magazeti yakasema kuna nini to discuss. Kimeza.
Bwana Brunide Mlawa.
Nambie Peter.
Vipi hapo studio, shwari?
Hapa shwari, tuko poa.
Show ndani leo vipi leo?
Nipo na mainjinia.
Usiniambie.
Hatari.
Haina noma. E bwana, poa poa sana. Mimi leo bwana, kimeza cha magazeti ndani ya Bongo FM kwenye show kubwa ya Power Bank. Leo kipo maeneo ya Temeke Hospitali.
Temeke Hospitali.
Yes, niko na wananzengo wengi sana, nitapenya na magazeti mengi na kijiwe nilichopo kimeza hiki ni cha jamaa mmoja hivi anaitwa Van Damme. Maeneo hayo wameweza hata kumuita Dame. Kwa Van Damme wa swala movie movie yale, mangumi ngumi na mateke mengi. Sijui mimi siri ya jina lake, lakini hiyo ndio maeneo haya maarufu sana Dame. Bwana, magazeti nilionayo kuna Mwananchi, nitapita na gazeti Majira, lakini pia gazeti Nipashe na mengine, lakini nikianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa kwa wino mzito mweusi imeandika mageuzi reli ya Tazara yanukia, mwekezaji mzawa ajitosa kuingiza treni ya mizigo na mabehewa ikiwinda mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda DRC Congo, hiyo Zambia. Watoa hofu wamiliki wa maroli nchini. Tazara tatoa wafunguka faida za uwekezaji. Mambo ni mengi kweli kweli. Acha nianzie humu humu kwanza. Salama ndugu yangu.
Salama, habari za saizi?
Bwana fresh, mimi naitwa Lugendo, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Sadiki Mshamjanga, natokea Temeke hapa.
Bwana umemaliza majina yote mpaka nyumbani washakukumbuka, washakujua. Bwana, issue ya treni ya kuwepo na hizi treni za mizigo hizi za binafsi.
Naam.
Umeshasikia mageuzi, kuna mwekezaji huko kawekeza na yeye masuala ya treni za mizigo huko kwenye reli ya Tazara.
Hii ni mzuri, Mama Samia anafanya vitu vizuri, lakini sasa azingatie haya maamuzi ambayo anayafanya, ashirikishe wadau zaidi.
Okay.
Kwa sababu wawekezaji wanaokuja hawa wengi sana waangalie sana kipaumbele wazawa wa Tanzania.
Okay.
Ndio wapewe kipaumbele.
Okay.
Ili kuinua uchumi wetu. Kwa hiyo wazawa ndio wengi wapewe sana wazawa. Sio wawekezaji wanakuja wa China, Wachina wanaingia wengi, mwisho wa siku sisi
Kama hapo huyu mwekezaji mzawa huyu kajitosa huko.
Huyu kama mwekezaji mzawa ndio apewe kipaumbele.
Okay.
Apewe kipaumbele kwa hii reli yetu, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana katika hizi taasisi zetu za serikali.
Okay.
Wanapewa hawa watu wengine wa nje huko, mwisho wa siku wazawa wanaachwa. Wapewe wazawa kipaumbele, wapewe mzawa. Kama kumwekezaji awe mzawa, Mtanzania ambaye ni mzawa wa nchi hii.
Sawa sawa.
Yeye ndo atajua uchungu wa nchi yake.
Sawa sawa. Bwana, umetisha sana. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Bwana Sadiki Mshamjanga.
Aha.
Mambo vipi?
Bwana fresh, jina nani?
Mimi naitwa Yusufu.
Yusufu, maeneo haya mkuzoea jina Yusufu hivyo hivyo maeneo haya.
Yusufu au Mongonyo tu.
Ah, Mongonyo.
Mongonyo, mongo mongo.
Bwana mongo mongo. Bwana mongo. Sasa upande wa kwanza. Kwenye kuleta tija ni vipi na isio kuleta tija ni vipi? Tuanzie hapo.
Unajua unapoleta tija kwenye kielimu, kwa sababu umejipanga vipi unapoleta nani tija ya elimu? Kwa maana umeenda vipi nyumbani kwako?
Okay, kwa hizi watu wameandaa vipi wafundishaji sasa wa hizo nani mpya hizo?
Na wafundishaji hawa maana yake tusadabishe, tujiadabishe wenyewe serikali.
Okay.
Cha kwanza tujiadabishe wenyewe serikali. Kwa sababu serikali yani hawa tukijiadabisha sisi serikali, basi kila kitu hapo kinafuata mkondo.
Kwa wapate haki zao zote. Okay.
Sawa. Kwa mimi ninachokiona hapa ni serikali tu, hakuna chochote kile.
Okay, serikali yenyewe ndio iseti mambo.
Yani seti mambo.
Okay.
Hakuna long number hapo.
Haya. Bwana umesomeka, Mongonyo mwenyewe.
Mongonyo.
Bwana, salama ndugu yangu.
Salama, habari.
Bwana, tuko live ndani ya Bongo FM, kimeza cha magazeti. Tumeanza na gazeti Mwananchi, serikali yafumua upya taasisi kidato cha tano, ikizungumzia kuongezeka combination mbalimbali hapo ndani ya kwenye kidato cha tano tofauti na ilivyokuwa awali. Ongezeko la hizi combinations na nini inaweza kuleta tija kwa nchi. Tuanze na utambulisho.
Kwa majina naitwa Boniface Stanley. Tukija kwenye mada husika, nadhani atakuwa na tija. Kwa sababu lazima atakuwa amefanyiwa upembuzi yakinifu na wasomi.
Okay.
Ya, kwa hiyo tutegemee tija kwenye hizo combination.
Sawa sawa. Na pengine kuna kitu chochote ambacho una mashaka nacho juu ya haya mabadiliko?
Ya mashaka lazima yawepo kwa sababu kitu kipya lazima kiwe na mashaka. So
wewe mashaka yako yamesimamia wapi?
Kwenye upokeaji, kwenye kupokea. Kwenye kupokea hizo combinations zenyewe ndo kwenye mashaka yenyewe.
Kwa wanafunzi au
kwa wanafunzi.
Sawa.
Funza.
Okay. Gazeti mengi sana hapa. Acha mimi niangalie gazeti jingine la kuchomoka nalo. Bwana, gazeti Nipashe, kikokotoo bado moto. Ehe, imeandika ukurasa wake wa mbele kabisa habari kuhusiana na kikokotoo na ikisema hapa ya kwamba mambo ya kikokotoo utaelewa tu. Hili ni suala la kikokotoo linaweza kufanya watumishi walio kazini kukosa uadilifu pale wanapoona michango yao ya mwisho wa siku haikidhi matarajio yao baada ya kustafu.
Taratibu twende.
Hiyo kauli imetolewa na Doro Semu, kiongozi wa ACT Wazalendo. Hili swala la kikokotoo ndugu yangu limekupitia karibu?
Ya kikokotoo kimenigusa. Kusa kama mwandishi alivyoandika, mwandishi wa gazeti, kwamba ni bado changamoto.
Kwa hiyo unashauri nini kwenye kikokotoo cha taifa hichi?
Mimi nadhani kwenye kikokotoo serikali ingeliangalia kwa jicho la pili. Kama mtumishi ameweza kufanya kazi kwa akili zake timamu kwa muda wote, ameshalitaya, kwani msimpe chake?
Okay.
Kwa sababu akili zake ni zile zile, zile alizokuwa anatumikia serikali ni zile zile ambazo mtampa pesa yake. Kwa hiyo kwani asipewe?
Kwa hiyo unashauri ikiwezekana fuba lake lote Lote kabisa.
Apewe tu. Apewe
Bwana, haina noma. Ngoja nisogee kwa ndugu yangu mwingine pia hapa. Za asubuhi, salama?
Safi kabisa.
Bwana, mimi naitwa Lugendo, unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Barongo Babili.
Bwana, tumeanza na gazeti Mwananchi, sasa hivi kwenye Nipashe. Kikokotoo bado moto. Wewe unazungumziaje issue ya kikokotoo?
Mimi nadhani bado ilihitajika wale kukaa na wadau wale ambao ni wahusika wenyewe. Sasa sijui wale wahusika wenyewe walitoa maamuzi gani, kwa sababu lazima tuwasikilize wao kwanza, wanasemaje, na hapo ndo turudi kutoa nani yetu, kwa sababu hii ni changamoto. Watu lazima wapewe haki zao za nani, za msingi. Kama ilivyokuwa wanadai madai yao lazima yasikilizwe.
Okay. Kwa wasikilizwe zaidi wao kuliko kuwapangia.
Kuwapangia kwa sababu wale wana chama chao, wana nini, wana taratibu zao za kazi, wanaona kwa undani tatizo linalowasibu. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wao kwanza, lakini vile vile na serikali ninaona kwamba ilitaka kuingilia ndani swala hilo, lakini wao mapendekezo yao yalikuwa sahihi kwamba hili swala kwa kweli lazima liangaliwe kwa mapana zaidi.
Sawa.
Ndio.
Bwana poa, haina noma.
Asante.
Acha mimi niendelee na magazeti yangu hapa, bado namalizia gazeti Nipashe. Kuna taarifa nyingine imesema nusu ya wanaochunguzwa wabainika meno yameoza. Nusu ya wanaochunguzwa imebainika meno yameoza. Ishu ila uchunguzi wa masuala ya meno. Ngoja nisogee kwa mama hapa kwanza. Nikae naye, nakuja kwako. Nakuja kwako kwanza. Ngoja nikae kwanza kwa mamangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu, habari za asubuhi.
Safi bwana, mfungo waendaje?
Alhamdulillah, unaenda kwenda vizuri.
Basi na sisi tunashukuru. Taarifa imeandikwa bwana gazeti Nipashe ikizungumzia kwamba waliochunguzwa asilimia kubwa wamekutwa meno yameoza. Kwa nini unadhani watu wengi siku hizi wanakabiliwa na changamoto ya meno kuoza? Tuanze na utambulisho.
Kwa jina naitwa Hadija Abdalla Chudi. Watu kuchunguzwa meno yameoza. Wengi wao nadhani ni vyakula tunavyovitumia. Ndio.
Ngoja, kuna wataalamu nimewasikia sikia wanasema watakuwa siku hizi ndio unapiga mswaki usiteme dawa ile wewe yani ile dawa ile ukishaanza tema tu ile povu povu lile dawa ibaki mdomoni, wewe kuweza?
Unaweza. Unaweza.
Ulishawahi kujaribu hizo mbinu?
Ndiyo, nimeshajaribu.
Kumbe sisi tulikuwa tunaona haiwezekani, kumbe inawezekana bwana.
Inawezekana.
Inakuwaje mdomoni kwanza ukiwa umea ile dawa imebaki mdomoni?
Ndo inabidi ukae sasa, kama ni hiyo dakika ngapi, then utatema na utasukutua mdomo.
Alama lakini
Salama, nitakujibu nitakachoweza.
Hicho hicho. Si kila mtu anajibu anachoweza mwenyewe kulingana na kile kilichopo. Taarifa inasema waliochunguzwa wengi meno yameoza.
Mara moja pia inachangia, lakini kwa kutwa mara tatu asubuhi, saa 6 na jioni. Na unapopiga ule mswaki inatakiwa usukutue kila wakati unaposukutua, na kweli kama linauma unapiga mara tatu mswaki, yani wakati wa kulala upige mchana na jino linakuwa afadhali.
Okay.
Na
Bwana, gazeti Zanzibar Leo limeandika harakati za utafutaji wa mafuta gesi za shika kasi. Dr. Mwinyi azindua utoaji vitalu baharini, akaribisha wawekezaji kuchangamkia fursa. Zanzibar hiyo kuanza kuchimba mafuta na gesi asilia.
Wale.
Unaitwa Babu Ali. Ndio watu maeneo haya wanakufahamu sana kwa jina hilo.
Hapana, mimi hapa napita tu, niko stendi hapa.
Aha. Gazeti bwana Zanzibar Leo limeandika juu ya ile harakati za utafutaji wa mafuta na gesi asilia, wawekezaji wakiitwa huko Zanzibar huko.
Ehe.
Walizungumziaje swala hili la Zanzibar kuanza mchakato wa kuchimba mafuta gesi baharini?
Bwana, huo ndo mwanzo wa Zanzibar kuwa kujitegemea kiuchumi zaidi. Na itakuwa ni swala la kwanza kuwa na mafuta, na itakuwa ni katika uchumi wao kukua, uchumi bluu. Ni katika harakati za kukuza uchumi wa Zanzibar.
Kwa hiyo hii unaiona ni kwa kiasi gani unaiona fursa hata kwa watu wa Tanzania jumla, Tanzania nzima?
Itakuwa fursa kwa Tanzania nzima. Tashukuru kwa kuliona hilo, na itakuwa ni fursa kwa Tanzania kupanda kiuchumi.
Okay. Bwana, mimi sina deni na wewe.
Asante.
Nikushukuru na Babali. Bwana Babali anatufungia leo kwenye kimeza cha magazeti maeneo haya hapa ya Temeke Hospitali.
Temeke Hospitali. Pita vipi?
Kimeza kiko kinaendelea na ziara zake, na wewe kama unahitaji kimeza kimtaani kwako ni kitu kwenye ukurasa wa Instagram Peter Luge 16 Peter Luge 1 nitafutilia nitakwenda wako, unaweza kitaruka kutoka hapo hapo. Lakini kama unahitaji pia kwenda zaidi mbali, unaweza kuingia kwenye ukurasa mama wa Bongo_FMTZ pa Instagram, Facebook andika tu ni pia, ukienda TikTok na X andika Bongo FM, YouTube wakala benki kwa sasa andika Bongo FM. Bwana Brunide na timu yako hapo mainjinia.
Yeah.
Haya bwana, huyo engineer Nwaka huyo. Na engineer Kio na engineer Brain. Studio tosha kweli leo?
Hapatoshi, hapatoshi, hapatoshi. Wewe tukutane tunapokutanaga bwana.
Haya, poa poa. Bwana mimi nikuache bwana, wewe endelee na mbio mbio za hapo studio, tutakutana baadaye kama poa.
Haina noma. Poa. Mr. Kimiza. Yaani leo huko sijui ni nini ambacho kinamtokea. Umemsikia?
Nimemsikia.
Amemaliza na engineer.
Yani nikae na engineer na kwenye engineer bwana,
Soma hiyo.
Soma hiyo.
leo ni Alhamisi ya mafuta mafuta. Na kwenye kuzungumzia Alhamisi ya mafuta mafuta tayari tunaye Yuda Kemincha ambaye yeye ni mhandisi na mwanauchumi, atakuwa akijadiliana na sisi pamoja na wewe msikilizaji kuhusiana na swala la Zanzibar kuanza kuchimba mafuta na fursa zilizopo kwenye mradi huo kwa bara na visiwani, na tayari wawekezaji wamekwisha kuitwa, si ndio jamani?
Nitakujibu nitakachoweza.
Lakini nje na hayo hapo tayari tumesikia mambo ya tahasusi combination kwenye magazeti hapo
Yes.
Yeah.
49 zimeongezwa kwa kidato cha 5.
Zimeongezwa.
Hilo nalo tunalo kwenye bando la Power Bank.
Tunalo.
Hayo hapo sisi tunayo. Lakini kuna swala la meno.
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 Nitakujibu nitakachoweza.
Wamesema
Utajibu utakachoweza kwenye nini?
Kwenye meno.
Kwenye meno. Kwa hiyo kumbe mambo yani akili yako yote ilikuwa kwenye meno. Au na wewe ndo wale ambao huwa mnasugua meno kwa
Wamesema kwamba wamegundua wengi meno imeoza.
ule
Sawa sawa.
sio tu kisoli, una babu yako huko kashakupa kamzizi.
Hivi mimi
Kuna ambao wanakula bangi sana. Yaani zote, yani urahibu wote ambao unapitiliza dhani ni kundi moja.
kilevi chochote ukikitumia kupitiliza
Ambacho kupitiliza,
Kupitiliza.
inakuwa ni urahibu sasa, kwa sababu kinakuwa kinakutesa, kinakuathiri, na ndio maana hata kwenye pombe unaambiwa kabisa kunywa kwa kiasi, usipitilize, kwa sababu pia ina madhara, japo inakufurahisha lakini pia ina madhara.
urahibu kwa kiasi. Sasa kimi pia kwa
Awa sasa kikawaida kawaida watu wanazidisha wazidishi.
kawaida, sasa unajua kuzidisha ni ile kuzidisha kwa kweli.
Budget ya.
Sio
Kuzidisha kukunywa.
Kunywa.
kikawaida kawaida.
Mara nyingi mtu anakunywa kulingana na kilichoko mfukoni kwake.
Ndio, kwa hiyo matokeo ni kutokana na mfuko.
Sio hivyo kwa injinia mimi naweza nikakubaliana naye kwa upande mwingine.
Umesikia yenyewe umesema? Kwa sababu huwezi ukalewa kama una hela.
Kuna hilo kundi na hilo kundi ukiangalia aliathirikagi, ila kuna lile kundi linafikiria kwamba kilevi ni sehemu ya kuniweka mimi sawa na kuondoa matatizo ambayo yananiandama kichwani kwangu.
Sawa. Yaani labda nikusaidie Kiswahili kizuri ni kwamba kuna wale ambao yeye analewa muda wote wa kazi, yani masaa yote 24.
Huo ndio uteja.
Huo ndio uteja.
Yani anahisi kwamba sehemu ya
Ameshakuwa addicted.
Addicted, yes.
yani sehemu ya kusolve stress zake au mawazo yake ni kutumia sana kilevi, kitu ambacho sio uongo.
Au
Wanasahau kwamba kuna wanasaikolojia, kuna afya ya akili. Ndio maana zikatokaga takwimu kwamba watu wengi wana changamoto ya afya ya akili, japo wao wanajiona wako sawa.
Sawa sawa. Lakini pia cha kuongeza,
Wewe Kisoli, mara yako ya mwisho kwenda kucheki afya yako ya akili ni lini?
mi mzima. Mi mzima. Mi mzima kabisa. Lakini nataka kutoa nanili, unakumbuka unajua hii mikopo Ilisitishwa sababu inasemekana kulikuwa kuna ubabaifu ulitokea.
Urejeshaji ulikuwa wa kusuasua. Mhm.
Sasa pia kwenye hili swala la hao waliosema watu wa urahibu wawe nao makini. Kuna vijana wa hovyo tena wanajifanya ni warahibu, waende wakawadanganya halmashauri.
Yani kuna watu
Kwa
Taarifa zao zipo,
tu taarifa
Tayari bado.
hiyo nadhani utaratibu lazima wawe wamepita hata sober
zao zipo.
walikuwa soba.
house, ilikuwa sober, sober imeshapitisha kwamba kweli ni qualified.
Ila sasa tusiwalaumu hawa vijana. Kuna watu wanachongaga madili. Yaani kwamba yeye anakusanya vijana wake 20 kwa kuwa yeye ni anawaweka kama waraibu,
Anasema ni warahibu hawa.
Mm.
kwenye ile pesa ambayo itatoka anawakatia fungu kidogo kidogo, inayobaki anavuta yote kwake. Na unakuta watu wako kwenye mfumo kabisa na wanajua hizi pesa zinapaswa zikawasaidie vijana, lakini hawajali hilo, wanajali maisha yao binafsi na
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kila kitu kinahitaji kuwa recharged. Akili yako, simu yako, gari yako na vingine. Madini yote yako hapa. Kula ushibe. Tunakurecharge kwa nondo makini. Charger.
Siku inapewa nguvu kwa ujazo wa aina yake, mishemishe, fursa na mtindo wa maisha kwenye Powerbank.
Jamani, zikuni za leo vipi? Muda nao unakwenda, futari haijaiva, kifua kinaniuma.